Sana Mungu aliyekupa nafasi ya kuwepo. Ainuliwe sana Mungu aliyekupa nafasi jioni ya leo. Haleluya. Ni neema kubwa kuwepo kwa Bwana tukiwa tunaendelea maombi yetu. Hongera sana kwa kitabu cha Wathesalonike wa kwanza. Biblia inaongea kitu kimoja pale, kwa nini tuko hapa? Haleluya. Tesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Ombeni bila kukoma. Haleluya. Ombeni bila kukoma. Huyu ni Mungu anasema hapa kwa maneno machache sana, ombeni bila kukoma. Nataka tu nizungumze vitu vichache sana ambavyo vinatulazimisha au vinatulazimu kuomba. Kuna vitu ambavyo vinatulazimisha, vinatufanya tuombe. Yesu hapa anasema ombeni bila kukoma. Ukisoma Biblia kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo imejaa maombi. Imejaa maombi. Mpaka unapomalizia Ufunuo imejaa maombi. Yesu anakuja kutoka Mathayo, vitabu vile vinne vyote vimejaa maombi. Yesu ameondoka, kitabu kile cha Matendo ya Mitume kimejaa maombi. Mitume kuanzia sura nyingine ya Rumi kuendelea huko mbele, vitabu vyote alivyoandika Paulo vimejaa maombi. Vitabu vya kwanza vile vitano Musa alivyoandika Musa vimejaa maombi. Biblia yote imejaa maombi. Kwa nini tunaomba? Kwa sababu viko vitu ambavyo vinatufanya tuombe. Bwana asifiwe. Kitu cha kwanza, wakati fulani unaweza ukafika mahali ukaona wazi kwamba ukaona jiuliza na kwa nini nini na nini. Lakini kitu cha kwanza ambacho kinatufanya tuombe kwa sababu tumeagizwa. Tumeagizwa kuomba. Tumeagizwa. Maombi siyo hiari. Maombi siyo hiari. Kwa maana nyingine, hauwezi ukaamua kuomba au kutokuomba. Hili ni agizo kutoka kwa Mungu yeye mwenyewe. Kwa sababu anafahamu ndani ya maombi kuna vitu gani ambavyo ameviacha humo. Kwa hiyo maombi siyo hiari. Maombi ni agizo. Tumeagizwa kuomba. Ndio maana tuliposoma anasema ombeni bila kukoma. Kwa maana nyingine, ishini kwa kuomba. Maombi ni maisha. Na ili uishi katika Mungu lazima utembee katika maagizo yake. Miongoni mwa vitu vitakavyokufanya uishi salama katika ulimwengu tulionao ni maombi. Kwa hiyo maombi siyo hiari bali ni agizo. Wewe mwenyewe unafahamu, wewe mwenyewe unaelewa. Agizo hatujijadili. Agizo unapaswa kufanya, na unafahamu usipofanya agizo kitu gani kinatokea kwako. Kwa miongoni mwa maagizo, miongoni mwa amri ambazo Bwana alituachia tuzifanye ni maombi. Ni maombi. Ndio maana anasema ombeni bila kukoma. Anaposema ombeni bila kukoma, kwa maana nyingine msiishi bila kuomba. Sawa? Msitembee bila kuomba. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu ndani ya maombi viko vitu vingi ambavyo kwa maana nyingine iko Iko namna ambayo Bwana ameyainua maombi katika maisha tulionayo kiasi ya kwamba kama tutafika mahali kuendelea katika hilo, maisha yetu tutayaona yakiwa tofauti. Na ndio maana kila agizo ambalo Bwana amelitoa, nyuma yake iko baraka yake. Kila agizo Bwana alilitoa, nyuma yake iko baraka yake. Na ndio maana ukiomba ukaishi maisha jinsi hii, tunategemea kabisa kwamba maisha yako lazima yatakuwa ya tofauti, kwa sababu huwezi ukaomba usifanane na yule aliyekuagiza kuomba. Kwa kama unataka maisha yako kweli kabisa yaungane kipekee na Mungu aliye hai, omba. Ukitaka maisha yako yaungane kipekee na Baba Yetu aliye hai, omba. Kwa sababu Mungu anapoagiza kuomba, maana ndani yake kiko kitu ambacho anataka kifanye. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kwa nini tunaomba? Tunaomba kwa sababu ya usalama. Bwana, tunaomba kwa sababu ya usalama. Kinachofanya tuombe ni kwa sababu ya usalama. Usalama wa maisha yetu. Yoyote mtu ambaye anaomba, tunategemea maisha yake ni salama daima. Na ukisoma Biblia kile kitabu cha Mathayo 26 ule mstari wa 37 na kuendelea, nasema akawachukua Petro na wale wana wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nanyi. Akaendelea mbele kidogo, akaangua kifurifuri, akaomba akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akawaambia Petro, ukuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, mwili ni dhaifu. Kesheni muombe, msije mkaingia kwenye matatizo. Kesheni muombe, msije mkaingia kwenye shida. Kesheni muombe, msije mkafupisha siku zenu. Huyu anaongea ni Yesu aliye hai, ambaye 100% alikuwa ni Mungu, lakini alifahamu wazi kwamba maombi siyo hiari, maombi ni agizo. Na kitu cha pili, alifahamu usalama wa maisha yake umo kwenye maombi. Ndio maana akasema, ombeni msije mkaingia kwenye majaribu, ongeni msije mkaingia kwenye matatizo, ombeni msije mkaingia kwenye shida. Sababu nyingi sana za maisha ya watu tunapoona hayako salama ni kwa sababu hawataki kuomba. Na ndio maana unaona pamoja na kwamba Yesu alitafutwa kwa viwango vya juu kuhakikisha kwamba maisha yake hayafiki katika hatima ambayo Mungu alikuwa ameiandaa, lakini bado Yesu alikuwa salama maisha yake yote. Kuna wakati ambapo walimzunguka Yesu wammalize, Biblia inasema akapita katikati yao akaondoka. Kuna wakati ambao walitaka wamfanye mfalme, lengo tu ni kumtegeshea, lakini alipita katikati yao akaondoka. Usalama wa maisha yetu uko mikononi mwa Bwana, lakini maombi ndo yanakufanya ukae kwenye mikono yake. Hauwezi kuwa salama bila Bwana, lakini hauwezi kuwa na Bwana bila maombi. Kwa tunaomba ili tuwe salama, kwa sababu unavyozidi kuomba na ndivyo unavyojiweka kwenye mikono ya Bwana aliye hai. Na ukisoma Biblia utawakuta watu wengi ambao maisha yao yalikuwa yanaonekana ni hatari, lakini yalikuwa salama. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao walionekana maisha yao ni hatari sana, lakini yalikuwa salama.
Ukiwasoma watu wote, hata akina Daudi ambao walionekana wanatafutwa, wako kwenye hatari, lakini walikuwa salama. Unawakuta akina Daniel ambao walitafutwa kwa mbinu zote, lakini walikuwa salama. Akina Meshaki, Abednego wametafutwa kwa mbinu zote, lakini walikuwa salama. Kwa usalama unavyozidi kumtafuta Bwana, na ndivyo unakuwa unajiweka mikononi mwa Bwana, ambayo hakuna mtu anayeweza kukugusa ukiwa pale. Maisha yako ukiyaweka mikononi mwa Bwana, hakuna wa kuyaharibu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunasukumwa kuomba kwa sababu ni agizo. Na mtu yoyote asipofanya agizo lazima aingie kwenye matatizo. Ukikataa kutekeleza agizo, unaonyesha dharau kwa Bwana. Ukikataa kutekeleza agizo, unaonyesha kiburi kwa Mungu aliye hai. Na ukikataa kuomba, unahatarisha maisha yako. Ndio maana kuna watu unaweza kukataa kuomba kwa sababu ya ushauri wa watu kwamba Bwana wewe ukiomba kwanza utapoteza muda, afya yako haitakaa vema, mashauri mengi sana. Lakini nataka nikuombe kwamba chochote kwenye maisha yako ukitaka usalama wake unapatikana kwa Mungu kwa njia ya maombi. Haleluya. Njia yako ya safari kuelekea kwenye maisha yako na hatima yako, usalama wake ni maombi. Ndio maana tuko hapa tunaandako hatujui, tunayemuomba anafahamu. Kwa hiyo tunamuomba Bwana ili usalama uwepo. Unavyoomba unajikabidhi kwa Bwana. Kwa maana nyingine unakuwa sio wewe unaishi, bali ni Kristo ali hai. Kwa hiyo popote unapotembea umebebwa na yeye. Kazi yako inakuwa imebebwa na yeye. Maisha yako yamebebwa na yeye. Hatari hautaiona wewe, lakini Mungu ataiona. Na kwa sababu hiyo hatari yoyote haiwezi kufikia, kwa sababu tayari Bwana aliye hai anafahamu vyote. Yesu akusaidie kwa jina la Yesu. Usije ukadharau maombi. Usije ukapuzia maombi. Usije ukafika mahali ukaona maombi ni kama mzigo. Maombi sio mzigo, bali ni uzima wako. Halo? Maombi ni uzima wako. Nasema maombi ni uzima wako. Maombi ni uzima wako. Kwa tunaomba ili, kwa sababu tumeagizwa kuomba. Tunaomba ili kuishi maisha ya usalama. Tunaomba ili kuwa connected, kuunganika na Mungu aliye hai. Sawa? Hivi vitu ndio vinatuona. Kwa maana nyingine, kinachotusukuma hasa tufike mahali ndio hivyo, ili tuungane na Bwana. Unapoomba ni kama unamvaa Yesu na Yesu anakuvaa wewe. Unaunganika naye. Na ndio maana lazima maisha yako yazae. Lazima maisha yako yawe na baraka. Lazima maisha yako yafanane na vile Mungu anavyosema. Kwa sababu unapoomba ni kama unamvaa Yesu na Yesu anakuvaa wewe. Na kumbuka Biblia inasema pasipo mimi hamwezi kufanya lolote. Sawa? Kwa hiyo unapoomba ni kama kumwambia Bwana, mimi siwezi lolote na kuvaa wewe. Na ukimvaa Yesu, matokeo yake ni yale ambayo Yesu ameyatamka kwenye neno lake. Kwa hiyo jiunganishe na Bwana daima. Ukijiunganisha naye, maisha yako yatakuwa na kustawi daima. Kwa mwezi huu tunataka tuungane naye. Tunatembea naye. Hatuwezi kuanza sisi peke yetu. Hatuwezi kuanza peke yetu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12, sema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro siku hizo zilizokuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Na matokeo yake ni kwamba Petro alitoka. Kanisa lilipokuwa limefika mahali limetulia, akakamatwa huyu mtu akafa. Mpaka kanisa lilipostuka kwamba hii sio kawaida. Tulifikiri ni bahati mbaya, kumbe sio kawaida. Hebu tumuombe Mungu sasa. Na ndipo Mungu alipoingilia kati. Haleluya. Haleluya. Bila kama kanisa lisingeomba, Petro na angeuawa. Ndio maana nimesema kuna vitu kwenye maisha yetu vinatokea ni kwa sababu tunadharau na kutofanya kanuni za maisha ya kiroho. Kama Petro asingeombewa tena kwa bidii, Petro angekufa na angekamatwa mwingine, angekamatwa mwingine, angekamatwa mwingine, pengine kanisa lote lingefutwa. Na ndio maana tukikosa nafasi ya kuomba, tutamruhusu adui alimalize kanisa, amalize maisha yako na kila kitu. Bwana asifiwe. Toka zamani jambo lolote lililokuwa limetokea kwenye maisha ya watu, kilichowafanya wewe salama na kuwa huru ni maombi. Kama Daniel asingeomba angeliwa na simba. Kama Paulo na Sila wasingeomba wangemalizwa. Kama Daudi asingeishi maombi, Sauli angemmaliza. Nikuombe kitu kimoja ufahamu hivi. Narudia tena kwamba adui yupo ana haki ya kuwepo. Hilo lazima ujue. Adui ana haki ya kuwepo duniani. Shetani ana haki, anaishi kwa haki kipindi kilicho nacho. Kwa hiyo mipango yake apangayo, usipoomba ina haki ya kutimia kwenye maisha yako. Kitu kimoja ambacho kina uwezo wa kukufanya sasa adui asifike mahali kufanikiwa, licha kuwa huwezi ukazuia apange mabaya juu yako, huwezi ukazuia, atapanga tu, kwa sababu ndo kazi yake. Kwanza asipopanga tutafika mahali kushangaa yuko wapi? Inabidi tumtafute sana. Kama huyu adui shetani hatakosa kupanga mabaya yote juu ya maisha yetu, lazima tumtafute yuko wapi, kwa sababu kipindi hiki sio kile cha miaka 1000. Yuko wapi? Kwa hiyo ipo tu, lakini usalama wako ni muunganiko kati ya wewe na Mungu aliye hai. Kitu gani kilifanya kanisa Petro afike mahali kupona? Ni maombi ambayo yakafika mahali yakawaunganisha na Bwana pamoja na Petro kwaliko. Baada hapo Mungu akaingilia kati. Unataka Bwana aingilie kati maisha yako? Hatuyajui ya mbele.
Ndio maana tunaomba mapema. Hatuyafahamu. Tunataka Mungu atutawale, Mungu awe mbele yetu, Mungu atuongoze, Mungu atutangulie. Lakini hakuna jingine ya kumtanguliza Bwana kwenye maisha yetu ni kwa maombi, kwa sababu maombi yanaonyesha wewe unategemea Bwana aliye hai. Kwa hiyo hatuombi kwa sababu tunatakiwa tuombe. Sawa? Hatuombi kwa sababu wengine wanaomba. Iko sababu nyingi sana. Ziko sababu nyingi ambazo zinatufanya tumtafute Bwana aliye hai. Haleluya. Bwana asifiwe. Mambo ya Mungu yana gharama. Sawa? Yaani wewe ukisikia Biblia inasema huyu ndugu alitembea na Mungu, ujue alitoa gharama. Wanaposema Henoko akachukuliwa kwa sababu alionekana ametembea na Mungu, sio jambo dogo. Kutembea na Mungu ina maana umeviacha vitu vingi sana. Vingi. Kwa sababu mpaka Mungu ameamua atembee na wewe. Hivi unamfahamu alivyo? Unamuelewa? Akaamua kwamba sasa natembea na wewe kwa mwezi mzima, natembea na wewe kwa mwaka mzima, natembea na wewe kwa maisha yako yote. Hawezi kutembea. Biblia inasema wazi kwamba kwanza watu watapataneje, watakuwa pamoja isipokuwa wamepatana? Watatembeaje isipokuwa wamepatana? Sasa ili Mungu atembee na wewe lazima upatane naye vema. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha wewe umepatana na Bwana ni maisha ya maombi. Hapo simama hapo ulipo. Herode hakujadiliana na mtu wala hakuita kikao cha kwanza kumkamata mmoja na mwingine, wala hakuwaita watu wa kanisa kwamba jamani, mmoja nina plani ya kumaliza Yakobo na Petro, ila ni mipango iliyokuwako kimya kimya. Sasa nani ajuae, nani anayefahamu kwamba iko mipango na hila ambazo adui anazipanga kwa ajili yetu? Hakuna anayejua, hakuna anayefahamu. Mara nyingi sana watu wa Mungu wanakuja kukutana na matokeo ndipo wanapoanza kuhangaika kuomba. Lakini hatuombi wakati wa matokeo. Tunaomba ili Mungu ayazuie matokeo. Tunaomba ili Mungu ayapinge matokeo. Tunaomba ili Mungu ayasambaratishe matokeo. Mungu ana uwezo wa kufanya hata usipoomba. Lakini unapoomba unaonyesha wazi kwamba unamheshimu Bwana na unajua ni nani ambaye anaweza kukutetea. Unajua huyu ndo mtetezi wangu. Mungu anajisikia fahari unapopata nafasi ya kumwambia kwamba Mungu, mimi sina uwezo bila wewe. Anajisikia fahari sana. Kwa hiyo nataka tuende mbele za Bwana, twende tukaharibu. Hautaki ujue, lakini lazima ujue vipo. Yaani hakuna maana, hakuna haja ya kujua nina hila zinapangwa kwa namna gani, lakini lazima ujue hila zipo. Biblia inasema hatukosi kujua mawazo, fikra za shetani. Lazima tujue tu shetani ana nini, shetani anapanga nini. Ukishafahamu hivyo, huwezi ukateseka na wala adui hawezi kupata nafasi hata siku moja katika maisha yako. Sawa? Ziko hila, iko mipango ambayo hatuwezi kuikataa, ipo, lakini haiwezi kufanikiwa kwa sababu yuko Mungu. Anasema hatukosi kuzijua hila za shetani. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Na Yesu atusaidie.